Sports Club leo wamefanya balaa zito katika maandalizi ya kuelekea msimu mpya wa ligi 2024 2025. Bwana mnyama kafanya balaa zito la uzinyo katika ardhi ya mafarao Misri katika mchezo wa kirafiki.
Tunasema katika bahari ya Suez Canal ya mafarao, mji ambao una wababe, mji ambao una watu wazito, mji wenye historia katika vitabu, Red Sea. Kwa hiyo Simba Sports Club tunaenda kwa Arabu wenzetu, tumekita kambi pale jijini Ismailia, jiji ambalo kubwa lenye historia, linafahamika, lenye timu za kibabe. Nadhani juzi tulicheza mechi yetu ya kirafiki tukashinda 6-2, ila kuna vijiwatu fulani hivi vimeposti vimeigeuza baada ya Simba kushinda 6-2, wao wakasema Simba kafungwa 6-2. Hivi kwa namna hii unavyoiona Simba hii ya kina Okejepha, ya kina Joshua Mutale, Deborah Fernandez kiungo au wanamuita Alpaguti, au ukimwangalia pale mbele kuna mwenyewe wanamuita Alpaslani, Steven Mukwala anamalizia pale. Ukienda kulia unakutana na Kibu Dennis Prosper, ukija kushoto Valentine Noma, Charles Ahoua. Tunaweza tukafunga goli 6 kweli? Ukiangalia ndugu mtazamaji, tunaweza tukafunga goli 9 au 6?
Kumchezo wa soka inatokea
Sio kwa Simba Sports Club. Niwaambie tu nyinyi mnaotupa habari za Simba kwamba kafunga goli 6, sisi ambao tulioiona mechi hiyo, sisi ambao tunafuatilia Simba hapo, sisi ambao tuko karibu na tuna vyanzo huko Ismailia vya Simba inavyoendelea, ni wapashi tu Simba ndio ameshinda goli 6-2, na alifunga Steven Mukwala 3-0 ambayo namuita Alpaslan, na Alpagut alifunga goli moja ambayo inaitwa Deborah Fernandez.
tatu.
Joshua Mutale winga alipiga goli lake moja na mwingine alifunga Charles Ahoua. Kwa hiyo ukiangalia usajili wetu wote mpya ndio umeweza kufanyaje kuifurahisha Simba. Kwa hiyo tu
Unadhani kwa nini watu wameigeuza hiyo? Nimepitia katika shabiki mkubwa wa Young Africans anaitwa Mwalimu Yanga, anajiita hivyo. Umeona kaposti ameigeuza kwamba sita yeye ndo kafungwa 2-1, tofauti na kile ambacho tulikizungumza wewe, tulizungumza siku ya juzi ya kwamba Simba kamchapa mtu 6-2, lakini mambo yake akaja akageuka kwamba sita ndo kafungwa. Unadhani kwa nini hasa hasa mashabiki wa Yanga ndo wameigeuza hiyo?
si wajua wachawi wingi wao wanashindwa kufuatilia timu yao huko, kwenda Coco Beach, kwenda kula miogo kwa Asli Miogo, wanapeleka timu yao ikale miogo. Ndio maana yule kiongozi wao aliwaita wala miogo. Ndio leo nimedhihirisha. Wewe unashindwa kufuatilia timu yako huko, unakuja kufuatilia kuja kuposti kwamba timu yetu imefungwa goli 6-2. Hizo zote ni wivu. Hana uwezo wa huo kujua kwanza vyanzo vya Simba. Wao wafuatilie tu wastafu wao wanavyoendelea waweze kuwalea, lakini wasifuatilie timu yetu ambao sisi tuna uhakika nayo. Tunaweza na tuna uhakika, tuna vyanzo vya kueleweka kwamba Simba kamfunga mtu goli 6-2. Na pia tumemwambia Fadlu David asipunguze zile mbili iwe 6-0. Kwa hiyo na ukiangalia pia wamecheza mechi ya kirafiki nyingine, wameshinda
Simba umecheza nyingine baada ya ile ya 6-2 wameipiga tena hiyo nyingine vipi?
nyingine
Kama hii sita hii ya leo vipi?
kashinda 8-0. Simba kashinda 8-0.
Leo
Yani Simba kashinda 8-0 friendly match ya.
hivi nimepitia baadhi ya watu wanazungumza hizo mechi ambazo Simba wanazicheza. Kuna wengine wanakuambia labda wamecheza na waokota taka wa Misri.
Sisi hata wavuvi tukicheza nao bali tumepata tu game ya kirafiki. Wao mbona wanacheza na timu za wapi huku? Timu za waziokota nini mpata mpatayo wanaziokota. Kuna timu nyingine pia tuseme sana wameziweka huku kambi wanazilea. Wanacheza nao friendly match, mbona tuseme? Sisi tunacheza na timu hata iwe waokota makopo, hata iwe wanywa soda, hata iwe wahudumu wa ile hoteli. Ili mradi tumepata game tough. Unajua Arabu, Mwarabu yoyote, yani Mwarabu yoyote hata ukimwona anaimba mziki, ujue huyu anajua mpira. Kwa hiyo sisi tukicheza na Mwarabu yoyote ujue anajua nini? Anajua mpira. Kwa hiyo mtu kachukua 8 na tukiendelea hapo kama kawaida tunaendelea na mechi ya kirafiki hiyo ya pili tushacheza. Kwa hiyo kuna mechi kama tatu zimebakia, afu tukirudi tutaja kumkafini mtu tarehe 8.
Kwa hiyo Simba leo kamchakaza mtu 8.
Goli 8. Alafu leo mpaka Che Malone Fondoh kafunga.
Anayekufuatilia sasa hivi anaweza kajiuliza, hii Simba hii kule kamtia 6. Leo taarifa ya goli 8. Hii Simba msimu huu vipi? Mbona dozi ni nzito mno?
Simba msimu huu naweza nikafananisha na timu ya taifa ya Spain.
Spain
Tunasema ni Serengeti Boys.
watoto wa miaka 17.
17, 18, na jana kulikuwa na birthday ya Ya Steven Mukwala katimiza miaka 22. Alikuwa na 21 katimiza 22. Kwa hiyo hapa unaona kabisa yani timu yetu sisi ni Serengeti Boys. Na ukiangalia kama timu ya Spain imeweza kuchukua vijana na kuchukua kombe la Euro, kwa nini Simba isiweze kuchukua CAF Confederation Cup kupitia vijana ambao wanao wakina Joshua Mutale, wakina Charles Ahoua, wakina Baba nini Alpaguti, Deborah Fernandez, Mavambo, ukiangalia pale Okejepha, na ukiangalia kule Alpaslani mwenyewe ametimiza miaka 22, Steven Mukwala.
Kupitia vijana ambao wako nao.
Kwa hiyo yani ukiangalia tu ni mambo. Osman Bey tunampa jina, yani Osman Bey ni ule Okejepha, yule ndo Osman Bey. Yani yule ni kiungo mkata shombo. Maana unajua kazi za Osman Bey. Yani ni hatari. Baba Uruchu anachukua nani hapa? Joshua Mutale. Yeye ndo anamaliza hao wote vijana wake. Joshua Mutale yule ndo tunamuita Baba Uruchu, au tunamuita wanamuita yule Babake Osman Bey katika ile nini Etugu Bey ndo tunamuita Joshua Mutale au Baba Uruchu.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu wanaokufuatilia sasa hivi, magoli yao 8 ni wakina nani ambao wameingia kambani? Ni wachezaji gani ambao wamefanikisha ushindi huu mnono katika mchezo wa pili wa kirafiki wa Simba Sports Club wakiwa Misri?
Kama kawaida tumesema mpaka friend match zikiisha tunatamani tuone hata na goli 30 au 40. Nikianza na pale mwenyewe Alpaslan, Steven Mukwala amezitia mbili leo.
Mbili, Mkwala,
Mukwala amezitia mbili. Kushoto huku kwa Joshua Mutale amezitia mbili naye goli 4 hizo.
Joshua.
Joshua Mutale. Charles Ahoua leo pia nao amefunga goli moja. Na ukiangalia Alpagut kama kawaida, si kiungo wetu Fernandez Alpagut au ukimwita mtu wa Argentina amepiga goli moja. Kwa hiyo hapo ni goli 7 hizo. Yeah, goli la 8 Che Malone Fondoh ukuta Yeriko. Ilipigwa cross kutoka kwa kijana mmoja anaitwa Charles Valentine Nouma.
Kwa hiyo waliofunga mbili mbili wangapi? Waliofunga mbili mbili wangapi?
Ni watatu.
Nani?
Mukwala, Joshua Mutale na nani huyu? No, walifunga mbili mbili ni wawili. Joshua Mutale na Steven Mukwala. Mmoja akafunga Charles Ahoua, mmoja akafunga Deborah Fernandez, mmoja akafunga Che Malone Fondoh ukuta Yeriko.
Na la mwisho?
Si ndio goli 8 hizo? 4 4, yani kafunga Joshua Mutale goli 2. Kafunga na Steven Mukwala goli 4 hizo. Akaja akafunga Charles Ahoua goli 5. Akaja akafunga nani huyu Deborah Fernandez Alpagut.
Sita.
Akaja akafunga Che Malone Fondoh 7. La nane kafunga nani huyu kijana huyu kutoka pembeni huyu fullback. Alipiga faul moja hatari. Steven Nouma anaitwa Valentino Nouma ya.
No.
Alipiga ni sawa, alipiga
Kwa hiyo watakusema kwamba usajili wa Simba wa msimu huu umeanza kuleta matunda mapema.
wote wamefunga, yani wachezaji wapya wote wamefunga. Na Kagoma pale kati alikuwa kama mtoto mpya yani, kama kazaliwa juzi. Yusuf Kagoma, Valentino Nouma ndo huyu nani yule Valentino Mashaka. Mashaka. Kweli ile ni dhahabu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, yule anasema ubaya ubwela. Yule Valentino Mashaka ni mtu hatari. Yaani Valentino Mashaka alikusanya kijiji, akatoa pasi ya mwisho mpaka akafunga nani huyu? Akafunga Joshua Mutale. Yaani aliondoka na mtu hapo Mukwala akishatoka akapiga goli zake mbili, akaambiwa pumzika wewe, wewe ni birthday boy, kaa pembeni Alpaslan. Ngoja tumuingize kijana wako hapo, kijakazi wako. Akaingia Hassan Bey pale ambaye ndio anamuita Valentino Mashaka. Alitengeneza assist ambayo Steven Mukwala na Joshua Mutale akatumbukiza goli. Yaani ile Simba ni hatari.
Kuna mtu mmoja nilipitia anakuambia kwamba kutokea Ismailia kwa wanasimba wenyewe utaona tu wakikuletea taarifa nzuri, taarifa za ushindi uli ngapi, lakini kuna taarifa nyingine hamzisemi huko, mambo yanayoendea vigumu muda mwingine kwenye hizo mechi za kirafiki, lakini hamsemi kama tumefungwa, tumetoa sare.
Mechi tumecheza mbili. Mechi ya kwanza tumeshinda 6-2. Nikamwambia Fadlu David hatutaki tena goli hizo mbili. Akajirekebisha clean sheet goli 8 bila. Sasa hapo mechi nyingine tunacheza vipi? Alafu hao vinini vi radio call hivyo vinaongea sana. Ukiangalia si timu yetu tunatembeza dozi, alafu sisi tunataka burudani. Kwa hiyo Simba hii iko mikono salama, wana Simba tu msiwe na wasi, kateni tiketi tusubirini siku ya Simba Day. Mtakuja, yani Simba Day hiyo tunamwalika sijui ni nani, sijui ni APR, sijui ni nani huyo. Ajiandae kwa sababu vijana wana uchu na magoli, vijana ni Serengeti Boys, sio wastaafu, wanatamani sana kusemwa, wanatamani sana kuonekana. Kwa hiyo kwangu mimi tunawaambia kwamba ubaya ubwela utafanyika hapo, kutakuwa na hatari. Na hiyo tarehe 8 Wajiandae tu kisaikolojia, wasione kwamba habari za kuvuka vya kuruka mageti tutaweka walinzi kule. Tunaweka na mbwa kabisa. Habari za kuingia milango ambayo sio timu husika hatutaki. Timu watakiwa ingie uwanja, si ndio wanaingia ili watufunge?
Kwa nini waruke milango hiyo timu?
Wakiruka milango kama vile ndio
Kwani inamaanisha kwamba Simba watu wakiingia kwa kupitia milango mingine mnafungwa?
Sasa mtu karuka ukuta au asiweze kukufunga.
Kwa nini?
Si kwamba kaingia na vibwengo wake. Mtu akiruka na ukuta kwamba kapewa support na vibwengo, tunakuja tunafungwa pale. Kwa hiyo sasa hivi ulinzi utakuwa mkubwa. Tarehe 8 kama ni Lupaso pale Lunyasi, ulinzi uwepo, watu magari yaingie yakaguliwe kabisa, wachezaji wanatoka. Hapo mwanangu baya bwela. Hapo lazima tumpige mtu 4 na wale wastafu wao wataomba po, wataomba maji. Siku hiyo tu madumu ya maji wao waweke maji mengi. Hapo kutapigwa kandanda. Hatutaki, nakwambiaje? Sisi tumesema urafiki hakuna ndani ya dakika 90. Habari za kubadilishana jezi hatutaki. Yes, sijui mchezaji umetoka hapo tumefungwa au tumeshinda, sijui mambo ya kupiga selfie hatutaki. Yaani hapo sisi tukimtembezea mtu dozi, tumeshamaliza pale, watu kupeana mikono, watu wanatembea. Masuala kunini nini, tunajiandaa na mechi nyingine. Tunamsubiri mwari wetu finali, maana lazima tukimpiga yule nyuma mwiko, finali itakuwa ina mvuto tena kwa sababu tushamtoa. Tunamsubiria yule naye shoga yake yule wa mitaa ya Magala, naye tumweke. Tukimweka tu pale, tunaweka ngao yetu pale juu. Ile kombe tulikuwa tuna plani tulipeleke Serengeti hilo la ngao hisani, lakini tutaliacha tu.
Kombe lipi hilo? Lile la mwaka jana.
Tutaliweka Bunju pale kwa ajili ya hamasa ya mazoezi. Kila mazoezi ile kombe linakuwa limetengenezewa.
Kumbe lile pia linawapa hamasa.
Sasa ngao hisani mtu kaona ngao hii sina hamasa, nataka mengine. Maana tu ili tu sasa ili tuweke hasira tunaweka sehemu hizi 4. Maana yake tunajenga vingazi vya kuweka ngao ya hisani, CAF CRDB Cup, tunaweka na ngao ya sehemu ya kuweka Premier League NBC, alafu tunaweka nafasi ya kuweka CAF Confederation Cup. Kwa hiyo tukiweka ngao ya hisani tunawaambia tunawadai vingine vikombe vitatu. Kwa wanapofanya mazoezi wachezaji wa Simba wanaona kabisa yale magepu, bado kuna magepu. Yaani kila akitoka tunawaambia bado magepu matatu tunahitaji. Kwa hiyo itakuwa ile ngao ya hisani inawekwa tu special kwa Bunju pale. Itakuwa na ulinzi kabisa, masaa 24 inalindwa. Tunaweka pale, watu wakimaliza mazoezi wanauona, wanabusu kombe lao kama kawaida kila siku wanapofanya mazoezi Bunju. Tunawaambia bado makombe mengine. Kwa hiyo itakuwa ni hamasa yetu. Tukipata tu CAF Confederation Cup tunalitia pale wapi? Hapa tutamwomba Mama Samia tupate ulinzi mkubwa na matua gaida ya kutosha, road tour tuitangaze, tunaipeleka pale juu Kilimanjaro likae wiki nzima. CAF Confederation Cup. Hiyo ndio itakuwa hamasa yetu. Hii Premier League nini tutatia tu pale, tutaweka tu pale wapi Msimbazi, watu wana Msimbazi wa Kariakoo Machinga watayaona tu ile NCRDB na mengine na NBC.
Naona leo mmefanya ubaya ubwela leo.
Tumekwambiaje?
Leo mmefanya ubaya ubwela.
Msemaji letu amesema ubaya ubwela. Kwa
Leo yule striker mrefu kuliko goli ambaye alikuwa anasemaga msemaji, mzee wa ubaya ubwela, mzee wa naona kapewa thank you. Jobe.
yule so wa yule pale.
Yule ndo mrefu kuliko goli ambaye msemaji alisema mwaka jana.
Yule sasa sisi tumesema mchinji huyo, sisi tunasema tunasajili striker ambayo iko design hiyo.
Si ndio Jobe alikuwa?
Jobe yule tumemwacha bwana, hakuna striker pale babu.
Kwa yule sio mrefu kuliko goli?
Yule sio mrefu kuliko goli. Yule sio mrefu kuliko goli. Jobe ni mchezaji wa kawaida na pia alikuja pia kuchukua mafao. Kipindi kile Simba alikuwa tunawalea sana wazee kuja kustafia pale. Sasa hivi hatutaki mambo ya kustafu kuwapa watu mafao. Sasa hivi tumehamisha kwa jirani yetu kule, yeye ndio itakuwa na kitengo hicho cha kulea wazee. Sisi tunachukua Serengeti Boys ili kwa ajili ya taifa la baadaye. Kwa hiyo pia nadhani TFF watupe support, Simba Sports Club washabiki watupe support, na pia mafans wote dunia nzima Simba, kwa sababu Simba ni kubwa. Ukiangalia hili chata hii King of the Jungle title, ukimwona Simba tu pale porini lazima uogope. Huwezi kuona sijui mnyama yoyote ambaye yuko pale au chura aweza akakutishia kwenye maji, lazima utaendelea kuoga. Umeona? Ndio maana nasema kelele za chura hazimtishii tembo kunywa maji. Lakini tembo mwenyewe akimuona tu King of the Jungle lazima atikisike, atetemeke, asema hapo ufalme umeingia. Kwa hiyo ufalme ni Simba Sports Club, chura hawezi kutusumbua. Kwa hiyo tunavyosema tu kwamba Simba tuipe support Simba yetu. Simba sasa hivi ni mpya, ipo Egypt. Sisi hatuwezi tukafanya kule sehemu ambazo wanapowinda ndezi tukafanya pre-season yetu. Tunaenda sehemu ambazo za mjini tupate utulivu, jimu wa kutosha, sehemu nzuri. Hatuendi kula miogo kule, tunakula halwa na tende. Tukirudi zetu huku tunakuwa tunahitimisha tu, kumkafini tu. Kazi yetu tutakuwa ni kukafini tu.
Yaani kila tikitua sisi tuna kafini goli 5, kila tikitua sisi tuna kafini. Kwa hiyo Simba sasa ni Simba hatari.
Bwana, neno lako la mwisho hasa hasa kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ni wadokezee tu, uzi unaokuja. Uzi unaokuja jamani. Nawaambieni mtu kama sasa hivi leo ni tarehe ngapi? 17. Mtu 16 ya.
16.
Mtu kama ana shilingi elfu elfu zake au 2000 aanze kuweka kwenye kibubu adundurize. Maana uzi unaokuja ukiukosa tu taifa pale utoingia. Tunatakiwa pale taifa tukiingia wote tunauzi. Hatutoruhusu mtu aingie na jezi nyingine aliyakuwa mdhamini wetu, mzabuni wetu ameleta jezi ni matata. Umeona jezi ya Arsenal the Gunners? Ile ni mara tatu yake ya uzi unaokuja. Sisi tumebahatika kuona, yani sisi tumebahatika kuona ule uzi. Ule uzi ni hatari sana.
Bwana Zinho
Uzi wa Simba usimalize, uzi wa Simba Sports Club ni hatari. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tupate uzi wetu, tukate tiketi siku watu wakishajua kwamba tiketi zinapatikana wapi, tukate twende Simba Day tarehe 3, twende tukaone APR sijui nani atakavyo kula goli 9, alafu tumsubiri mwari wetu tarehe 8, alafu tunawaambia tu tukishamaliza Simba Day yetu hakuna kutoka uwanjani, tunalala tunashinda mpaka tarehe 4. Kwa hiyo zitakuwa kiingilio chetu kimeisha. Kwa hiyo tarehe 4 saa 6 mchana itakuwa kiingilio chetu wana Simba kimeisha. Kwa hiyo tukiingia tu kwenye Simba Day tarehe 3 mpaka tarehe 4, tena sio saa 6, saa 10 ndio itakuwa kiingilio chetu kimeisha, ndio tunatoka.
mnatoka. Zamlami uwanja utakuwa mweupe.
Si ndio tunatoka sisi, tunatajua kama kuna matamasha mengine, kama kuna nini siku ya vikoba duniani ndio tutajua, lakini sisi mpaka tarehe 4 tunajua ndio siku yetu inaisha ya tamasha. Kwa hiyo bila kuuchoka.
Bwana Zinho, shukrani. Bwana, swala kubwa ilikuwa ni pre-season ambayo inaendelea huko Ismailia, ambapo leo kama ulivyokusikia kutoka kwa shabiki na mwanachama wa Simba ametupenyezea taarifa ya kwamba mnyama Simba ameibuka na ushindi mnono mabao 8-0, lakini kumekuwa na tetesi ambazo zinazungumzwa sana ya kwamba Simba siku ya juzi wamepigwa 6-2, lakini zimekanushwa hizo. Bwana, shukrani sana Zinho.